Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan, Mirwais Stanikzai, amesema hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya roketi yaliyopiga nje ya Ikulu. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na shambulio hilo, ingawa polisi wamefika haraka katika eneo la tukio na kushika doria. Raia wa Afghanistan wana wasiwasi juu ya usalama wa nchi hiyo baada ya vikosi vya usalama vya kimataifa kuondoka nchini humo katika wakati ambapo kundi la Taliban linaendelea kuchukua udhibiti wa wilaya kadhaa. Tukiangazia taarifa nyingine kimataifa, kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na mashambulizi la bomu la kujitoa muhanga lililofanyika kwenye soko lenye shughuli nyingi katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, kuelekea sikukuu ya Idi na kuwaua watu 30. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wao wa Telegram, kundi hilo limesema mshambuliaji wa kujitoa muhanga Abu Hamza al-Iraqi alijilipua katika mji wa Sadri mashariki mwa Baghdad Jumatatu usiku na kuua watu 30 na kuwajeruhi wengine 35. Katika shambulio baya zaidi kuwahi kushuhudiwa Baghdad katika miaka hivi karibuni, taarifa zinaeleza kuwa sehemu za miili ya waathiriwa ilitapakaa katika soko hilo ambalo lilikuwa limejaa watu waliokuwa wakinunua vyakula kuelekea sikukuu ya Eid al-Adha. Rais wa Iraq Barham Salih amelitaja shambulio hilo la kujitoa muhanga kama uhalifu mbaya na kutoa pole kwa waathiriwa. Na tukikamilisha kimataifa kutoka huko nchini Marekani, Rais wa nchi hiyo Joe Biden, wakati akizungumza na Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan katika ikulu ya White House, amesema taifa lake linalenga kuimarisha ushirikiano kati ya washirika hao wawili wa kimkakati. Ziara hiyo katika ikulu ya rais ilikuwa ya kwanza kwa kiongozi wa taifa la Kiarabu tangu Biden aingie madarakani miezi 6 iliyopita, na ilitumika kuonyesha uungwaji mkono wa Marekani kwa Jordan kufuatia madai ya njama ya kuupindua uongozi wa mfalme huyo iliyofanywa na kaka yake. Biden amemshukuru Mfalme Abdullah wa Pili kwa kudumisha uhusiano wa kimkakati na Marekani kwa miaka mingi. Rais huyo wa Marekani ameweka mwelekeo mkubwa wa sera zake za nje katika suala la China na Urusi, huku akikabiliwa na changamoto kadhaa katika suala la Mashariki ya Kati. Anakabiliwa na ongezeko la mashambulio yanayofanywa dhidi ya wanajeshi wa Marekani huko Iraq na Syria, mashambulio yanayofanywa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, lakini wakati huo huo serikali ya Biden inajaribu pia kuwasogeza wa Iran kurudi kwenye meza ya mazungumzo, kufufua makubaliano ya kimataifa ya nyuklia yaliyopigwa kikumbo na mtangulizi wake Donald Trump. Nikiripoti kimataifa, mimi ni Felista Masai.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.